Mbili, ilikuwa 2021.
Ulifika hapa kutoka wapi?
Nilikuwa wakati huo nilikuwa hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Nikaomba nipate ajira, namshukuru Mungu nikapata ajira serikalini. Ndani ya huo mwaka mmoja nikapandishwa na cheo.
Na cheo.
Ndio.
Aha.
Lakini kikubwa zaidi nilimwomba Mungu katika hii ajira nitakayopata, jina la Mungu likahimidiwe mahali pale nitakapokuwa.
Ndio.
Mimi mwenyewe nikiwa na kabla sijafanya operation au sijazalisha, lazima nipake mafuta mikononi mwangu ndo niingie kwenye procedure ya upako.
Mafuta ya upako. Kabla hujafanya kazi yako, unajipaka mafuta ya upako.
Yes, kabla sijafanya operation wala sijazalisha napaka mafuta mikononi ndo naingia kwenye procedure.
Amen. Pigia Yesu makofi. Unasikia hiyo sasa? Sasa unakutana na mtu kama huyu ndio anakuzalisha, ni baraka, si ndio? Sasa unakutana na mtu kabla hajaingia kwenye operation lazima akafanye matambiko rabawa mambo yake.
You find someone before they go to, they must go and do rituals, their things, and then slaughter maybe a chicken or pour himself a certain medication and he tell you to himself that today I'm going to do what?
Halafu achinje labda kuku au ajimwagie dawa fulani, ajifukize kwamba leo unaenda kufanya nini? Alafu nini kitatokea?
And then what happens?
Eh? Wewe unaenda kuzaa, nini kinatokea kwako? Eh? Sema, jipe jibu. Anaenda kufanya operation. Huyu kabla hajaenda kufanya operation anapaka mafuta ya nini?
He's going to do operation. Before she goes for operation, she does what? Anointing herself with anointing oil.
Sasa tunaenda kujifungua, kabla hajapaka operation anaingia chooni kuongea mambo yake na lugha zake, alafu anapaka dawa zake,
Now you're going to deliver the baby. Before enters into operation, operating, is going to the toilet to speak his language and his things. And then he applies medications.
anavaa ilizi yake kwamba huyu mtoto nitakayemzalisha namuunganisha kwenye mambo ya giza.
And he put on his charm. That this child that I connect this child to the things of darkness.
Wewe unasukuma, mwenzako anaunganisha.
You're pushing your fellow is connecting.
Tunahitaji watu wa Mungu kila mahali.
We need people of God everywhere.
Ndio maana hata hapa lazima tufungue eneo la wanawake kujifungua.
That's why even here we must open the labor ward for women to deliver the babies.
Tunajali sana hilo eneo.
We care a lot of that area.
Amenifurahisha huyu.
She delighted me.
Endelea mama.
Lakini pia kuanzia nimepata ajira sijawahi kupata kifo cha mama anayejifungua, sijawahi kupata wala mtoto baada ya kuzaliwa.
Hujai kupata.
Namshukuru Mungu katika hilo.
Oh. Unasikia hiyo? Pigia Yesu makofi. Vitu vingi vinatokea kwa sababu kuna mambo fulani.
A lot of things happen. A death happens because there are certain things.
Mikono gani inahusika?
Which hands are involved?
Farao anawaambia nyinyi mnaozalisha, shughulikieni hii.
Pharaoh tells the wife, the midwife, deal with them.
Mungu ainue wazalisha wengi kutoka kwenye nyumba yake.
May God lift a lot of midwives from his house.
Tukifungua eneo letu, hata wewe ambao unatamani kusoma tutakupeleka soma ukafanya.
If we open our area, even you who desire to study that will take you to studies.
Endelea dada.
Lakini pia katika familia yetu hatukuwahi kujenga wala kumiliki magari. Lakini kupitia mimi nimekuwa lango kwa familia, nimekuwa lango kwa familia yangu ndio.
Umenunua? Umekuwa lango. Aha.
Mimi ni wa mwisho kwetu, lakini nimeweza kujenga, nimenunua gari.
Tayari.
Namshukuru Mungu sana.
Hapo ni kwako.
Ndio.
Wewe ni mama mwenye nyumba.
Ndio.
Pigieni Yesu makofi. Unaweza kuona picha ya yuko ndani ya wigo na gari yake. Nani mtenda miujiza?
Who is a miracle worker?
Ayaya.
Ay, ay, ay.
Umependeza kabisa kuitwa mama mwenye nyumba.
Lakini pia namshukuru Mungu sana kwa ajili ya watoto wangu. Huyu mtoto wakati nilikuwa ujauzito wa mtoto wangu huyu wa pili, mimba ikiwa na miezi 3, ujauzito ulipotea tumboni.
Kabisa.
Ndio, kwa vile na mimi nafahamu nikapata wasiwasi, lakini pia nikaamini kwamba ninaijua madhabahu ya Inuka Uangaze. Nikapaka mafuta tumboni, mama yangu yuko huku Dar, akanitumia mafuta na maji kule Arusha pamoja na udongo, nikachanganya, nikaoga, yani nilikuwa kama vile nimechanganyikiwa.
Ukaoga.
Nikachanganya udongo na maji, mafuta vyote, nikaoga. Baada ya wiki 2 nikarudi tena hospitali, nikamkuta daktari mwenzangu yule yule ambaye alinihudumia, nishauri kwa wakati ule kwamba nifanywe procedure haraka ya kuterminate ujauzito, Lakini alishangaa kuona mimba imerudi pale pale na mtoto ni huyo hapa.
Mimba imerudi. Ay. Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo hapa. Njoo na watoto wako. Nani mtenda miujiza?
Jesus is a miracle worker.
Amen. Eh? Hujamaliza?
Ndio.
Ah, malizia basi.
Yaani kwa vile tuko Arusha, mambo yanayotutendea Mungu ni mengi, tunakosa muda wa kuja huku. Mara mwisho kufika hapa ilikuwa 2023. Sikupata nafasi ya kuja hapa, lakini nilimuomba Mungu anikutanishe na watu sahihi. Ndani ya mwaka huu nimekutana na wakuu wa nchi. Ni vile tu picha ziko, yes, picha ziko confidential, huwezi kuziexpose, lakini nimekutana na watu sahihi, wakuu wa nchi wawili.
Watu sahihi.
Yaani pale kazini watu wanashangaa huyu ni mdogo hivyo, anakutana na watu wakubwa haraka haraka. Yaani ni mengi Mungu amenitendea. Nilikuwa ulitufundisha wakati wa madhabahu ya wafanyakazi na wafanyabiashara kwamba ukiwa mtumishi pia utafute kitu cha kufanya.
Ndio.
Kule niliko nikatafuta shamba nikalima. Wengine wanashangaa kwa vile nilivyo, sema utalima kweli? Nikalima, na kwa mwanzo ule nikapata magunia 10, na sasa hivi shambani bado mahindi yapo yamebeba ya vya kutosha. Naamini yatakuwa mengi zaidi ya vile.
Pigia Yesu makofi.
Lakini babangu pia 2023 hiyo alikuwa ameumwa sana. Nimepigwa simu niko Arusha, njoo mhudumie baba anaumwa, hawezi kufanya chochote, anajisaidia kila kitu hapo nyumbani, yuko na mama. Nikaja na babangu hapa hajiwezi, lakini yes, lakini babangu leo amevaa suti anacheza nyimbo.
Hapa. Yuko wapi?
Yuko, nimekuja naye.
Ah, mwambie aje tumuone.
Baba nakuomba.
Kavaa suti leo. Safi sana. Baba yuko vizuri kabisa. Aya. Wewe mtu wa kamera, mbona hatumuoni mzee pale anakuja? Ndio. Haleluya. Njoo tu hapa baba. Haya. Nimekuja na ushuhuda. Leo nimekuja na ushuhuda.
Oh, leo leo
Leo nimekuja na ushuhuda.
nimekuja na ushuhuda, nimekuja leo leo
Leo nimekuja na ushuhuda.
nimekuja na ushuhuda. Mimi nitacheza cheza
Nitacheza cheza cheza kwa furaha, maana Bwana amenitendea yaliyo makuu.
maana Bwana amenitendea, mimi nitaimba
Nitaimba na kupiga makelele, maana Bwana amenishangaza.
maana Bwana amenishangaza. Oh, nitacheza cheza
Nitacheza cheza cheza kwa furaha, maana Bwana amenitendea yaliyo makuu.
mimi nitaimba
Nitaimba na kupiga makelele, maana Bwana amenishangaza.
Oh, kunyamaza nilipomwita,
Hakunyamaza nilipomuita,
aliitika nilipolia,
hakunyamaza nilipomuita.
aliitika nilipolia.
Leo ninakuja na ushuhuda. Haleluya. Jirani we. Ama. Amen. Ha?
Ulipokuja Arusha 2024, ndio kabla hujapanda madhabahuni nikasikia uchungu, nilisaidiwa na Mama Coleta.
Arusha 2024. Pale pale uwanjani.
Yes, nimewapa clip ile ambayo nilisikia uchungu.
Iko wapi?
Hiyo hapo.
Uwanjani Arusha.
Yes.
Ni wewe pale.
Ndio. Mtoto ni huyu hapa.
Siku hiyo hiyo ukaenda.
Ndio.
Ayaya.
Huyu hapa. Na nilimuomba Mungu awe wa kike.
Umekuwa. Umekuwa. Aha, na wewe unaitwa nani?
Davis.
Davis. Na wewe?
Davian.
Na wewe?
Divine. Majina tulipata hapo hapo pia unafundisha.
Ulipata jina pale pale?
Ulisema divine connection, nikasema mtoto wangu nitamuita Divine.
Divine.
Yes.
Jirani. Jirani we. Jirani we.
Jirani we,
Amen.
Huyo alikuwa anakuwa wa mwisho.
Lakini matokeo ya juzi tulikuwa tunampaka mafuta na mikononi na kichwani amekuwa watatu.
Amekuwa watatu.
Ndio, kutoka wa 39.
Oh yeah. Hallelujah. Baba, umefurahi?
Nimefurahi sana.
Nani amekuponya?
Yesu.
Amen. Ulimleta hapa baba?
Ndio, nilimleta hapa. Nilitoka Arusha nikafika nikachukua kwenye gari tukamleta hapa.
Ukamleta.
Kwa mara ya kwanza baba anapanda gari yangu.
Kwa mara ya kwanza ulipanda gari?
Ndio, ya mwanangu.
Amen.
Last born.
Last born.
Yes.
Amen. Ai. Nani mtenda miujiza? Unajua, acha wazazi wako wafurahi.
Let your parents
Kuanzia leo natamka wazazi wako watafurahia mafanikio yako.
From today, your parents will delight over your prosperity and success.
Watafurahia ushindi wako kila eneo.
They will delight over your victory every area.
Simama, simama, simama tumsifu Bwana. Simama, simama, simama tumsifu Bwana.
Tumsifu Bwana. Simama, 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 eh.
Tumsifu Bwana.
Ale simama, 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 eh. Ale simama, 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 eh. Ale simama, simama, simama,
Tumsifu Bwana.
Ale simama, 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 simama. Hakunyamaza nilipomwita.
Hakunyamaza nilipomuita.
Aliitika nilipolia. Hakunyamaza nilipomuita.
Amen. Nakupa kibali. Yuko kozi na ulimwombea mume wako? Oh, good. Pokea baraka, kibali na kuongeza mara 7 mafanikio. Amen. Pokeeni baraka. Wewe Divine na kubariki, utakuwa kimo na hekima mkimpendeza Mungu na wanadamu. Na nyie nawabariki, mtakuwa kimo na hekima mkimpendeza Mungu na wanadamu. Baba, atukuzwe Mungu aliyeponya familia yako, nyota yako ikang'ae na familia yako ikang'ae. Ukazidi kustawi, Mungu akuongezee wingi wa miaka ya uzima na amani. In Jesus name. Amen. Twende, twende, twende. Twende pale. Hallelujah. Wangapi wanasema na mimi napokea leo? Tengeneza picha yako, tengeneza picha yako.
Create your image, create your image.
Ambia jirani yako angusha mapicha picha.
Tell your neighbor, pull down the image and create your own image.
Tengeneza picha yako.